Zenu na kazi zenu ambazo kupitia hizo mmeendelea kuijenga Tanzania hii na mmeendelea kuchangia biashara na uchumi wa nchi yetu. Niwapongeze mno kwa sababu zaidi au kutokuwa na kazi hizo, basi pia hata kuja kwenu hapa kusingekuwa na faida kubwa, lakini ni kazi zenu ambazo zimeendelea kutoa mchango mkubwa wa kibiashara na uchumi. Na sasa ni zamu yenu sasa kuing'arisha Geita, kuifanya Geita leo sasa itangazike kibiashara, lakini hapo hapo tukijenga uchumi wetu wenyewe na uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo haya, mimi nilikuwa na nafasi mbili za kuzungumza, lakini nilipenda nizungumze mwisho kwa sababu nilipenda nami nisikie yale ambayo tumekuja kujifunza. Mimi nishukuru wote ambao wametoa mada kwa ajili yetu, mada ambazo kimsingi ukiziangalia zimelenga mambo makuu matano au sita. Mada yetu mojawapo imetuambia masuala ya kujikinga na masuala ya tahadhari, kama ambavyo tutakuwepo hapa kwa muda wote wa maonyesho haya. Niombe kila mmoja wetu kwa nafasi na kwa namna anavyoweza kuchukulia kujikinga na tahadhari kubwa mbalimbali dhidi ya majanga au dhidi ya magonjwa awapo hapa muda wote wa maonyesho. Mada yetu nyingine imegusa na kuzungumza swala la usalama, usalama wetu wenyewe, usalama wa mali zetu, lakini pengine ni usalama pia hata wa mali ambazo tunazionyesha kwa wengine. Kwa mfano, wewe mwenye mchezo wa watoto, basi mchezo ule ufanyike katika mazingira ambayo si hatarishi. Wewe mwenye kuonyesha wanyama simba, basi tuonyeshe wanyama hao tufurahi, lakini isitokee simba akavunja banda alafu ikawa sekaseka hapa. Kwa hiyo swala kubwa la usalama kwa sisi wenyewe, kazi yetu hiyo na kazi tunayofanya kwa watu ni jambo la msingi sana ambalo wenzangu watoa mada wamezungumza. Lakini tumeambiwa pia kuzingatia taratibu, kanuni ambazo zina guide haya maonyesho yetu. Hakuna kitu ambacho kinakosa miongozo, hakuna kitu ambacho kinakosa utaratibu. Rai yangu kwenu, tuzingatie taratibu zote ambazo tumeziweka kwa ajili ya maonyesho haya, kwa sababu kupitia taratibu hizo ndio zitatulenga na kutuambia hiki ufanye, ukifanya ufanye hivi na hiki usifanye. Tukizingatia hayo, tutakwenda vizuri sana kwa muda wote wa maonyesho yetu haya. Lakini mwenzetu mmoja amegusa swala moja zuri sana la customer care. Ndugu zangu, tuliko hapa ni kazini, tuliko hapa ni biashara, tuliko hapa ni utoaji wa huduma. Swala la namna gani unahudumia mteja wako ni swala nyeti mno katika kazi hii ya biashara na maonyesho kwa ujumla. Haiwezekani wewe mtoa huduma au mtoa biashara halafu hujui hata ABC za kumpa mteja wako ili cha kwanza afurahie hapa unapokuja kwenye banda lako, afurahie anapoongea na wewe, afurahie unapomhudumia, unapomfungashia, na huenda akumbuke siku nyingine ya pili kuja tena au kutafuta hata kama uko Zanzibar, uko Burundi na sehemu zinginezo, lakini atakumbuka sana na namna gani ulimhudumia, kwa maana customer care. Lakini jingine ambalo tumekumbushwa hapa ni sisi wenyewe kuwajibika katika masuala ambayo ni ya kisheria. Endapo tumetakiwa kuuza kwa kutoa risiti za EFD, basi tufanye hivyo mwanzo hadi mwisho wa shughuli yetu. Endapo tumeelekezwa kupata TIN number Na ambao nafikiri ni bure, basi tufanye utaratibu huo wa kutupatie namba ili tuendane na utaratibu ambao serikali yetu imeweka. Lakini lingine ni ubora wa huduma zetu au ubora wa bidhaa zetu. Amesema hapa kiongozi wa TanTrade kwamba bidhaa zetu hizi ambazo tutaanza pengine kuziona leo na kuendelea, basi tuzilete ambazo zina ubora ambao hauna mashaka kwa mtumiaji au kwa mlaji yoyote. Utakwenda kujijengea sifa, utakwenda kujengea wateja wengi, lakini pia taswira ya kampuni yako, taswira ya Geita na taswira ya taifa letu itakwenda kuhifadhiwa, itakwenda kulindwa, kutunzwa kwa sababu ya ubora wa bidhaa ambayo utakuwa umeileta. Ndugu zangu, baada ya kuona masomo haya na ukubwa huu, sikitiko langu likaja moja. Washiriki tunaowatarajia ni karibia 600 na kitu, tulioko hapa ndani hata 100 hatufiki. Je, masomo haya na mafunzo haya kwa wale ambao hawatakuwepo, tunafanyaje? Utaratibu upi utumike ili nao angalau wapate hizi ABC? Kwa sababu kwa picha hii ni kwamba walioko humu ndani wachache na ambao pengine hawana hizi ABC watakuwa wengi. Na sisi tungependa sote tumove pamoja, tuanze pamoja, tumalize pamoja. Niwaombeni kamati ya maandalizi, niwaombeni TanTrade, tupate utaratibu mwingine unaoweza ukawa unaendelea kwa wale ambao hawakupata hii dozi, basi kwa namna moja au nyingine, aidha kupitia kipengele kwa mabanda yao, waambiwe ABC za hizi mambo ambayo tumejifunza hapa kwetu leo. Baada ya kusema hayo, leo ni tarehe yetu ya kwanza maonyesho. Tuwakaribishe tena mara nyingine, leo tuanze maonyesho. Baada ya hapa, mimi na kamati na wadau wengine tutakwenda kutembea mabanda yetu. Kimsingi tungependa leo kuanza kuona maandalizi ya mwisho na banda liko tayari, na banda liko tayari sasa kusema mimi niko sawasawa na kuanza maonyesho haya ya 5 ya teknolojia madini hapa Geita. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana kwa mara nyingine, niwatakieni maisha mazuri na salama mkiwa Geita. Sisi kama kamati ya usalama tunayo kazi kubwa tukishirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba mnaishi hapa katika mazingira salama na mnafanya kazi yenu katika mazingira salama, lakini pia hata kila mnaposafiri pia mrudi nyumbani, mrudi salama. Na sisi tuwatakieni kila la heri na kazi njema na maonyesho mema. Karibuni sana Geita. Geita ya dhahabu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.